Finnick Oluoch, KTN News.
Na Rais William Ruto amesisitiza kwamba Kenya itatuma maafisa 1,000 wa polisi nchini Haiti kukabiliana na magenge ya uhalifu yaliyo nchini humo. Hii ni licha ya serikali kupewa changamoto kukabiliana kwanza na uhalifu ambao wanazidi kuhangaisha mamia ya wakaazi katika pande za kaskazini mwa nchi. Ruto aliye katika siku ya mwisho ya ziara yake Marekani ametetea safari ya Haiti akisema serikali pia inashughulikia suala la uhalifu sugu maeneo husika humu nchini. Mwanahabari wetu David Muthoka na taarifa kamili.
Rais William Ruto alizungumzia suala la kutuma maafisa 1,000 wa polisi wa Kenya nchini Haiti baada ya kukutana na Rais wa Marekani Joe Biden katika ikulu ya White House jijini Washington DC Alhamisi. Ruto alitetea hatua ya kutuma polisi Haiti kukabiliana na magenge ya wahalifu huko badala ya kukabiliana kwanza na wahalifu wanaozidi kuhangaisha wakazi wa maeneo ya kaskazini mwa nchi.
Even as we were deploying troops and policemen in our own country in North Rift to sort out the banditry problem, we still deployed 1,000 troops to DRC Congo because that is our neighborhood. We have 5,000 troops in Somalia because equally that is our responsibility. And Haiti should not be an exception.
Rais Ruto aidha alisema kuwa hajalazimishwa na yeyote kutuma polisi wa Kenya nchini Haiti na kushikilia kuwa uamuzi wa polisi waende Haiti ulifanywa na serikali yake.
We don't find that the US is committing Kenya because the US cannot commit Kenya. I am the president of Kenya. It's me to make that decision. And it's the people of Kenya to commit their own troops using their own structures. We've gone through the processes in Kenya. Parliament has approved. We have a clear mandate. We have a clear framework. And it is us, the people of Kenya, who made this decision in the interest of serving peace and stability as a responsible global citizen.
Ruto alisema kuwa maandalizi ya polisi kwenda Haiti yashakamilika na kwamba polisi wa Kenya wataelekea Haiti wakati wowote kutoka sasa.
Kenya had 1,000 troops in Haiti. We now have another 800, not in Haiti, but in DRC. We now have another 800 troops from SADC. We are going to be having a meeting of the East African Community.
Rais wa Marekani Joe Biden alipongeza hatua ya Kenya kuunga mkono Marekani na mataifa mengine yaliyojituma kuhakikisha wahalifu walio Haiti wamekabiliwa na amani imerejea Haiti.
We would participate in, not with American forces, but with supplies and making sure they had what they needed. And so, I'm very grateful for President Ruto's leadership here, multinational effort, but Kenya's willingness to really lead this matter matters. You're not the only country, but you're leading this effort. And there's going to be U.S. forces not on the ground, but we're going to supply logistics, intelligence, and equipment.
Rais Ruto Ijumaa yuko kwenye siku yake ya mwisho nchini Marekani kuboresha uhusiano kati ya Kenya na Marekani. Kabla ya kukutana na Rais Biden, Ruto Alhamisi alikutana na Rais wa 44 wa Marekani Barack Hussein Obama na kuzungumzia maswala ya demokrasia. David Muthoka, KTN News.